Rais Mama Samia Suluhu ameonywa na wakili James Bob Orengo. Na kabla niwaweke hilo video ya kwamba Rais wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania, Rais Hassan Mama Samia Suluhu ni rais ambaye hakukuwa na ujuzi ya uongozi, ni rais ambaye hanalemewa na uongozi. Tazama hii video.
Tanzania inataka mabadiliko, na kama Watanzania hawakubali, kama Watanzania hawezi kupata mabadiliko ndani ya CCM, wataipata nje ya CCM.
Wakili James Bob Orengo. Wakili tena ni mwanasiasa, tena ni gavana ya jimbo la Siaya County. Amemuonya ya kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, wasipopata mabadiliko ndani ya CCM watalipata nje ya CCM. So ndipo nataka kuzungumza ama kufanya analysis ya siasa wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania. Kesho wanajensi wa Tanzania wameitisha maandamano, kufanya maandamano kwa ajili taifa lao, ili angalau wakuwe na serikali ambayo tendaji, ili wakuwe na serikali sikilizaji, serikali ambao wanafanya masilahi yao kama Watanzania. So kesho tarehe 9 wafuasi pamoja na wanachama wa Chadema wameita hafla ya maandamano ya upole ili wakomboe serikali katika kwenye mikono ya jambazi Mama Rais Samia Suluhu. Mimi kama mjukuu kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, nikimuita huyu mama ya kwamba ni mama jambazi, ya kwamba kuna watu wengi zaidi ya 700,000 wamepoteza maisha yao kulingana na ile taarifa ambayo imetolewa na nchi ya Marekani, taarifa ambayo imetolewa na BBC pamoja na wale ambao walikuwa wanaangalia uchaguzi wa Tanzania. Wanasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameuliwa kisha wamezikwa kwenye kaburi pamoja, ya kwamba serikali pamoja na wanajeshi wanajaribu kupoteza ama kufunika ukweli ama kufunika ama kukanyagia haki ya waandamanaji wa Tanzania. Ukiangalia wakili James Bob Orengo akizungumza, kuna wakati Daniel Toroitich Arap Moi aliyekuwa rais wa Kenya wa pili marehemu alikuwa anagandamiza haki ya Wakenya. Na watu kama James Bob Orengo wakili ambaye anamuonya Mama Samia kwamba wananchi wa Tanzania wasipopata mageuzi ndani ya CCM watapata nje ya CCM. Halitoroka akawa mkimbizi katika kwenye nchi ya Tanzania wakati Mwalimu Julius Nyerere alikuwa rais wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania. So Orengo akionya Rais Mama Samia, anamuonya na haki. Amejua yale Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anataka. Orengo anajua mageuzi ambalo Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anahitaji Watanzania wakuwe nayo, mabadiliko sehemu mbalimbali, mabadiliko ya uchumi, mabadiliko ya kimawazo, mabadiliko ya elimu, mabadiliko ya afya. So Orengo akimuonya ama Mwalimu Julius Nyerere akikiwa alikuwa anaweka Watanzania pamoja kwa ujamaa, alikuwa amejua kwamba nisipo ama tusipo kaza ama tusipozungumza lugha moja, sisi kama muungano wa Tanzania, kuna siku moja sisi kama wananchi tutasambaratika kwa sababu siasa duni, maisha mbaya. So ukiangalia namna wakili anamuonya huyu rais mgandamizaji, rais mtundu, rais ambaye haelewi uongozi wa taifa ni nini, rais ambaye ni mkorofi. So rais huyu mkorofi amechukua mamlaka bila kujua ya kwamba mamlaka aliyo nayo ni mamlaka ambayo amekabidhiwa na mwananchi wa muungano wa Tanzania. Lakini mama huyu amejawa kiburi. Mama huyu anasema kwamba nyinyi pia kuna kwenu, lakini hatuwezi, tujawahi ona mahali ambapo Kenya watu wameuliwa zaidi ya 100,000 ama zaidi ya watu 700 kisha wakazikwa kwenye kaburi pamoja, kukanyagwa haki haipo. Hata angalau Kenya tumeona hunyama kama hayo wakati wa jinsi, lakini utawapata hayo mamwili katika kwenye makabadhi ama makavazi ya serikali.
ya kwamba wamepelekwa pale na serikali wakawekwa pale. Lakini hii ya Tanzania watu wanatafutwa, watu wamepoteza, hawako, hawaonekani mahali popote, lakini wanakataa ya kwamba hawakuwa watu. So nikizungumza kwamba huyu rais ni rais mnyama, rais jambazi, rais ambaye hafai kuitwa na rais. Mama Samia ni rais, ni kiongozi ambaye ni ya kihimla, kiongozi ya kidikteta, kiongozi ambaye hana uongozi ndani mwake. So unajua kuna kitu moja Mwalimu Julius Nyerere alileta hu Tanzania, hujamaa ya kwamba hatufai kujua kwamba we ni kabila gani, unatoka katika kwenye dini gani, no. Lakini unapata rais huyu mtundu, rais ambayo haelewi uongozi ni nini. Rais huyu sasa anaanza kumla Watanzania kama njugu. Anamula Mtanzania moja kwa moja, anamula Mtanzania polepole, akitoa akidondosa kwa mfuko, kurusha kwa mdomo. Haifai. Uongozi unaongoza wananchi, ujiongozi wewe mwenyewe. Uongozi unapewa ili uongoze wananchi, ubadilishe katika kwenye ile hali walikuwepo, waone wa kwamba wako na maisha bora angalau kushinda yale maisha walikuwa nayo. Kama ni elimu ilikuwa duni, angalau upandishe elimu kwao, ionekane kwamba maisha ya mwananchi ya kawaida imebadilika kwa sababu elimu imebadilisha maradufu. So mimi kama Mkenya, mimi kama Mwanaafrika Mashariki, ya kwamba mimi nashutumu uongozi wa huyu jambazi Mama Samia. Mama Samia ni kiongozi ambaye ni jambazi. Nikizungumza jambazi, tumepoteza Wakenya wengi, hawapo. Kuna mwalimu mmoja anatafutwa hadi leo, mwili yake haipo katika kwenye hospitali ya serikali, kwenye mochari ya serikali. Lakini kwa sababu rais huyu mpumbavu anasema ya kwamba Wakenya ama wananchi kutoka taifa la jirani ni wao ndio walichangia maandamano. How comes mimi niandamane, niende Tanzania niandamane, niandamane ni ya nini? Mtanzania anajua kwamba hii taifa ni letu. So mama huyu hajakubali ya kwamba yeye ni rais mtundu. Utundu lio ndani mwake ndio utundu ambaye ilifanya Mtanzania akaanza kufanya mgomo ndani ya Tanzania. So mimi nikizungumza nataka kuambia wana Afrika Mashariki, lazima tusungumuze, tulete revolution. Kwa sababu tusipozungumuza kwa kauli pamoja hatuwezi pata haki ya Mwafrika Mashariki. Nikizungumza haya tatizo, nazungumza kwa sababu tumeona Wakenya wenzetu wametekwa nyara kule Tanzania, wakapigwa pigwa, wengine wakafirwa kwa chini ya uongozi wa huyu rais mpumbavu, rais huyu mama. Kisha tumeona wenzetu pia kina Bob Njagi pia wakatekwa nyara kule Kampala. Hawakukuwa wahalifu, hawakukuwa wameshtumu. Ni mtu watu ambao anasema kwamba tumekuja tuzungumze na huyu hawa wengine ili watu wapate mwamko mpya, kupata haki yao, kufunguliwa, kutolewa uchafu kwa macho yao, wajue kwamba wanamlwa na hao viongozi ambao wanamwabudu. Kisha wakapoteshwa, wakatoreshwa, wakapeleka katika kwenye kambi la wanajeshi, wakakaa karibu ya mwezi mmoja. Na so ndugu zangu, lazima tuzungumuze tatizo la Afrika, East Africa. Afrika kuna changamoto. Hapa tu naona juzi tu kuna nchi ambayo inabadilishwa ni Benin, inabadilishwa na wanajeshi. So ukiona mahali ambao wanajeshi wanaingilia katikati ya kwamba kuna watu wapumbavu, au wapumbavu walipochukua mamlaka, au wapumbavu walisahau ya kwamba wanaongozwa wananchi. Therefore, ukisikiza James Bob Orengo akizungumza, anazungumza kwa sababu Julius Nyerere ndiye alionya ya kwamba Mtanzania anataka mageuzi, na Mtanzania asipopata mageuzi ndani ya CCM watapata nje ya CCM. Na ndio hizi unaona ya kwamba leo hii Mtanzania anasema lazima niandamane kwa haki yangu, kwa sababu nisipoandamana kwa haki yangu nitapoteza haki yangu na nitapoteza maisha yangu. So nataka kusema kwamba lazima tukubali sisi kama wananchi, ni sisi tumechangia uongozi duni. Ni sisi tumechangia uongozi ya kihimla, kwa sababu jamii yangu, dini yangu. Wachana na dini, wachana na jamii yako. Wakati serikali inagandamiza haki ya jirani yako, akimalizana jirani yako atakuja kugandamiza haki yako wewe binafsi ambao unampigia makofi. So lazima tukushutumu serikali, hata ulio ndani lazima ushutumu serikali, haya ni mabofu, haya ni maovu. So ningependa kuambia Mtanzania, safari bado ipo, safari bado ndefu. Langu jina ni Mjukuu wa bunduki. Kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, turn on notification bell. Lakini kumbuka ya kwamba lazima tulete mageuzi katika kwenye bara ya Afrika. Tusipofanya hivyo, wananchi hawa wanasiasa wataiba mali zetu zote waende kuwekeza kwa wazungu na wake zao na familia zao, kwa sababu namna Samia anaongoza Tanzania, anaongoza kama nyumba yake. Sijui daughter in law, sijui ani watu tano ya nyumba ya Samia wote wamewekwa katika kwenye mabaraza ya mawaziri, kwa sababu hao wote ni waizi, wanaiba. Mtanzania, Mtanzania, kazi kwako, lazima tupigania barani Afrika. Tafakari Mtanzania, tafakari Mwafrika mwenzangu.